إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال، اللهم آمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فهو وصية الله تعالى للأوائل والأواخر من عباده. قال جل من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاق أو حجم. أيها المسلمون عباد الله، إن لله تبارك وتعالى في عباده نعما كثيرا، نعم لا تعد ولا تحصى. يقول الحق تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ألا وإن من أعظم نعم الله تعالى على المؤمنين الفوز برؤية ربهم تبارك وتعالى يوم القيامة. يقول الحق تبارك وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. قال الإمام الطبري رحمه الله تعالى: ينظر إلى ربها عيانا بأبصارها. أيها المسلمون عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ana neema nyingi sana ambazo amewaneemesha waja wake. Waja wa Allah wana neema nyingi walioneemeshwa. Jambo la kwanza, bila kutizama waja hawa wakawa ni Waislamu ama si Waislamu, wakawa ni wema ama si wema, Allah amewapea neema. Lakini katika neema kubwa sana ambazo Allah atawapea waumini yauma alqiyama ni neema ya hawa waumini kumuona Mola wao azza wa jalla, neema ya an-nadharu ila rabbina tabaraka wa taala, kumuona Mola wetu ambaye tumemwabudu miaka mingi kwa hii dunia. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ambao kwamba watakirimiwa kumuona Allah jalla jalaluhu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wujuhu yawmaidhin nadhira, siku ya Kiyama itakuwa kuna nyuso ambazo kwamba ziko na nuru zinang'ara, ila rabbiha nadhira, ikiwa zamtizama Mola wao. Al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa tafsiri, atuambia hawa Waislamu watamtizama Mola wao, ama hizi nyuso ambazo Allah jalla jalaluhu atakuwa amezipea nuru zitamtizama Mola wao yauma al-qiyama kwa macho yao. Allah jalla jalaluhu atuambia ndani ya Qur'an, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wamefanya mazuri kwa hii dunia, wale ambao kwamba wameishi ndani ya hii dunia kama anavyotaka Allah na kama anavyopenda Allah, kama walivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, watakirimiwa yaum alqiyama kwa kupewa mazuri na ziada watapatiwa. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Aziyada, ulama rahmatullahi ta'ala alayhim watueleza, ikiwa mwanzo ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, ya kwamba Mtume ametafsiri ziada katika hii aya, asema ar-Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, idha dakhala ahlu al-jannati al-janna Wakiingia watu wa peponi peponi, wale watu ambao kwamba wamefanya uchamungu kwa hii dunia, wameishi maisha ambayo kwamba anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakishaingizwa janna, qala Allah, Allah atasema, turiduna shay'an azidukum, je, mwataka kitu yoyote nikuzidishieni enyi waja wangu mlioingia peponi? Hawa waja kwa neema ambazo kwamba wataona, watasema ya Rabbana alam tubayyidu wujuhana, ewe Mola wetu, kwani haukung'arisha nyuso zetu? Alam tubayyidu wujuhana alam tudkhilna aljanna, je haukutuingiza janna ewe Allah? Alam tubaidna anin nar, je haukutuweka mbali na moto wa jahannam? Kuna neema gani nyingine tena ambayo utatuzidishia ewe Mola wetu, ikiwa hizi neema zote tayari umekwisha tupatia? Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fayakshifu Allahu hijab, Allah ataondoa hijab na stara iliyoko baina ya macho ya watu na baina yake, hawa watu wakamuona Mola wao. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim, hawa watu hawatapewa kitu kikubwa zaidi wakakipenda wao zaidi ya kumtizama Mola wao. Falidhalika, hili ni neema kubwa ambayo Waislamu wataneemeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu makafiri, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, mambo hayako hivyo mnavyodhania, bali hawa makafiri watazuiwa kumtizama Mola wao yauma alqiyama, watawekewa hijab, hawatamuona Allah jalla jalaluhu. Anasema al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, falamma hujiba haulai fi sakhat, pale walipozuiliwa makafiri kumuona Mola wao kwa maovu ambayo kwamba wameyafanya, Allah akawachukia. Dalla ala anna awliyaahu yarawnahu fi ridha, inaonyesha ya kwamba vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala watamuona Mola wao kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu alisema kumwambia Musa alayhi salam, qala rabbi arini anzur ilayk. Musa alimuomba Allah jalla jalaluhu yawm alqiyam duniani kwamba alimuomba Allah muone. Qala rabbi arini anzur ilayk, Allah akamwambia lan tarani. Qala lan tarani. Ahlul ilmi watuambia innama nufiyat ar-ru'ya fi dunya, Allah amekanusha Musa kumuona Mola wake duniani. Amma fil akhirah, amma akhirah fa innal mu'minina yarawna rabbahum, hakika waumini watamuona Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, salamu yao wakikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, maamkuzi yao ni amani baada ya wao kukutana na Mola wao. Na Allah jalla jalaluhu atuambia lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, hawa binadamu watapewa kila wanachokitaka ndani ya pepo na pia watapewa ziada. Al-Anas radhiyallahu ta'ala anhu atueleza al-mazid inayokusudiwa ni an-nadhar ila wajhi llahi al-karim, ni Waislamu kumtizama Mola wao mtukufu. Falidhalika, hii ni katika aqida ikhwani, ambayo ni aqida ahli-sunna wal jamaa, aqidatu as-salaf wa ashabu al-hadith alayhim rahmatullahi ta'ala, ya kwamba waja watamuona Mola wao siku ya Kiyama kwa hizi dalili tulizozisoma ndani ya Qur'an, lakini kadhalika kwa dalili ambazo kwamba ziko ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika hadithi ya Jarir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala nadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ila al-qamari laylat al-badr. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alitizama mwezi zile siku za mwezi kuonekana, maana siku za 13, 14 na 15 takriban, siku ambayo mwezi unakuwa uko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, Hakika yenu nyinyi Waislamu mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyoona huu mwezi. Mtume ametizama mwezi, kila mmoja anaona mwezi ukiwa juu. Hakuna pahali ati mtu atakuziba huwezi kuona mwezi. Wa hakadha mtamuona Mola wenu yaum alqiyama kama vile mnavyouona mwezi. Qala innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar la tudammuna fi ru'yati, hamzongani kuona, kila mmoja anamuona. Na hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapea waja wake. Na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, innakum satarawna rabbakum ayanan, nyinyi mtamuona Mola wenu kwa macho yenu, hasa mtamuona Mola wenu. Hadithi ya Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu anayepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fayakshifu al-hijab. Hadithi tumetangulia kuisoma mwanzo ya kwamba Allah ataondoa stara na hijab iliyoko baina ya watu. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, hawa waja itakuwa hawajapewa neema yoyote kubwa zaidi ya wao kumtizama Mola wao. Hadithi ya Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala atuambia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljanna, wakiingizwa watu wa peponi peponi, waishaingizwa watu wa janna janna. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika watu wa janna. Patasema kuambiwa ya ahlal janna, qala nada munadi, ataita muhitaji katika janna, atasema ya ahlal janna, enyi watu wa janna, inna lakum inda Allahi maw'idan, nyinyi mna wa'di mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mna makubaliano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwapatia, mna ahadi, promise ambayo kwamba Allah anataka kuitekeleza. Qala inna lakum inda Allahi maw'idan yuridu an yunjizukumuh, anataka Allah subhanahu wa ta'ala atekeleze promise yake kwenu. Hawa waja wataketi wakisubiria hiyo ahadi ya Allah ni gani? Qala fayandhuruna ilayhi, hawa waja watamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Fama a'tahum shay'an ahabba ilayhim min, inakuwa hawajapatiwa neema yoyote kubwa zaidi ya neema ya kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu kumtizama yeye yawm al-qiyama. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. أيها المسلمون عباد الله, i'tiqadi ya kuamini ya kwamba tutamuona Mola wetu يوم القيامة, hii ni moja ni miongoni mwa i'tiqadi za ahli sunna wal jamaa, i'tiqadi ambayo tumeachiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na tumeachiwa na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim na tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan alayhim rahmatullahi ta'ala. Al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu alipoulizwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbiha nadhira, ni nini maana ya aya hii ila rabbiha nadhira, kwamba hizi nyuso itakuwa zinatizama Mola wao? Akasema Alimamu Anas rahmatullahi ta'ala alayhi, yanzuruna ila Allah tabaraka wa ta'ala bi'ayunihim, itakuwa wanamtizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao. Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imamu Ahli Sunna alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema nu'minu bi anna almu'minina yarawna rabbahum yawm alqiyama, sisi tunaamini ahli sunna ya kwamba waumini watamuona Mola wao yawm alqiyama biabsarihim, kwa macho yao, kama jaat alahadith, kama ilivyokuja ahadith. Ibadallah, Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala katika kitabu yake ameweka mlango huu akaandika, qala babu qawli llahi ta'ala wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kisha akaorodhesha ahadith ambazo zinaonyesha ya kwamba Waislamu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahbab, ikiwa hili ni neema ambayo Waislamu watakirimiwa na waja wema watakirimiwa kumuona Mola wao, ni zipi sababu ambazo zitamsaidia Muislamu Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Ikiwa kuna baadhi ya mapote ambayo yanakanusha ya kwamba Allah hataonekana yawm al-qiyama, ukimwona mtu yoyote ambaye kwamba anakataa ya kwamba Allah hataonekana yawm al-qiyama, ujue yeye ni katika mapote ambayo kwamba imepotea. Allah ametutajia ya kwamba ataonekana, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametaja, na ijma'u a'immati al-huda wamekubaliana juu ya jambo hili kwa istiqraa ya aya za Allah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anayepinga anapinga kwa hawa nafsi, mwambie wewe mwenyewe hutamuona na atajuana mwenyewe na Mola wake yaum al-qiyama. Lakini sisi tuamini ya kwamba tutamuona Mola wetu azza wa jalla. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatamsaidia Muislamu kuweza kufaulu kumuona Allah jalla jalaluhu, jambo la kwanza ni kuhakikisha tauhidi yake. Muislamu ashikane vizuri na tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiingie katika shirki, kwa sababu Muislamu akifanya shirki faqad habita amalu, amali yake yote itakuwa imeharibika. Wabitali yaum alqiyama atakuwa katika watu ambao kwamba wamepata hasara, wamepata hasara ya kuingia janna, wakanyimwa kumuona Mola wao. Qala wa man yushrik billah faqad habita amalu, yoyote ambaye kwamba atamshirikisha Allah amali yake itaharibika. Fala budda Muislamu asimame katika tauhidi ya Mola wake, asifanye shirki, asifanye haram, kwa sababu itakuwa ni sababu ya yeye kuto kumuona Mola wake yaum alqiyama. Lakini kadhalik, miongoni mwa sababu itakayomsaidia Muislamu kumuona Allah jalla jalaluhu ni ittiba'u sunnati rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Muislamu afate sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asikuwe ni mtu wa kuleta bid'a katika dini ya Allah, asikuwe ni mzushi, asilete mambo ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameyakataza. Bid'a ni mbaya, bid'a ni sababu ya Muislamu kuwekwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika hadithi Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameeleza madhara ya bid'a. Katika kila khutba ya haja tunasoma kuwakataza Waislamu na bid'a. Qala wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila mambo yanayozuliwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Na mtu akifanya bid'a maana yake ataingia janna, ataingia nar. Fala budda Muislamu ajiweke mbali na bid'a ili aweze kupata ufaulu wa kumuona Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalik, miongoni mwa sababu ya kumuona Allah jalla jalaluhu almuhafadha ala salawat, kuhifadhi sala. Muislamu jitahidi kusali, usisali Ijumaa mpaka Ijumaa, ama Idi mwingine mpaka Idi pia anachelewa. Siku ya Idi ambayo inakuja mara moja mara mbili kwa mwaka pia yachelewa kuja msikitini kuswali Idi. Huyu mtu wajiuliza, haya wewe kama Idi tu wachelewa, swala nyingine wewe fajr utaweza kuamka wewe ndugu yangu? Fala budda Waislamu watekeleze hii ibada ya sala, kwa sababu hii ibada ikikamilika, Muislamu siku ya Kiyama utapata faul, utapata fauzi mbele ya Allah. Katika jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo mja ni sala. Mtume asema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min a'mali as-salah, jambo ya kwanza ambayo atahesabiwa nayo mja ni sala. Fa in saluhat saluha sairu al-a'mal, sala ikiwa sawa matendo yake mengine yote itakuwa sawa. Fala budda muislamu ajitahidi kutekeleza hii ibada ya sala. Wallahi ndugu yangu, hata kama una madhambi kiasi gani wewe, hata kama una madhambi kiasi, kila aina ya madhambi wayafanya, lakini sala katika maisha yako usiiache. Usiiache sala katika maisha yako, kwa sababu hii sala itakuokoa siku moja na hayo madhambi unayoyafanya. Kuna siku utaona haya wewe kusimama mbele ya Allah ilhali unafanya madhambi. Usiache sala, kijana wa Kiislamu, usiache sala ya Uislamu. Sala ndo alama kubwa ya Uislamu. Ukiacha sala, maana yake umeacha alama kubwa ya Uislamu. As-sala, as-sala ibadallah, as-sala wa ma Malakat aymanukum, lazimianeni sala, amrishani familia zenu wafanye ibada ya sala. Usikuja msikitini kusali ukamwacha bibi yako nyumbani amelala na yuko salama, ukaacha watoto wako wafikia umri wa baligh wamelala, wewe kusali msikitini. La, amrisha watoto wako wasali, amrisha familia yako wasali. Waamur ahlaka bisalat, amrisha familia yako isali, wastabir alaiha, lazimiana na sala. Katika mambo kadhalika ambayo atamsaidia Muislamu kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala, as-sabru ala taa, mtu kuwa na subra juu ya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kufanya mema si kazi nyepesi. Kuja kila siku kuswali swala tano msikitini si kazi nyepesi. Kutoa zaka ya mali yako si kazi nyepesi, mali unaipenda. Kufanya ihsani kwa kila unayemuona si kazi nyepesi. Fala budda ukuwe na subra, kwa sababu mukabili wake ni janna. Badala ya hayo matendo mema unayoyafanya, Allah atakupea janna. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah ni ghali sana, bidhaa ya Allah ni pepo. Ikiwa watoto waambiwa peponi kuna hurul ain, hurul ain akitema mate yake kwa bahari, ile maji yote inakuwa matamu. Hebu niambie wewe, sukari gani ambayo leo utaiweka ndani ya bahari, bahari yote ikawa tamu? Utanunua sukari kiasi gani? Pesa ngapi utatoa? Hiyo ni mate tu ya hurul ain. Sasa hiyo ni janna, fanya amali ili uipate. Tuambiwa ile harufu yake huyo msichana wa peponi yaeneza dunia nzima harufu nzuri. Marashi gani, perfume gani ambayo kwamba utapaka dunia nzima wakasikia harufu yake? Manake ni ghali. Sasa hii yote utaipata kwa mukabil madha? Umetoa nini ili wewe upate neema kama vile hizi? Wewe unaenda kupewa mto wa asali, mto wa pombe, mto wa maziwa. Ikiwa maziwa lita moja tu sijui shilingi ngapi, haya wapewa mto mzima wewe yaumul qiyama. Wafikiri hii ni kazi nyepesi? Yafaa uwe na subra. Fala budda Waislamu tukuwe na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mambo ambayo yatamsaidia Muislamu kumuona Mola wake yaumul qiyama ni Muislamu kuacha maasi. Achana na maasi. Hii maasi itakuzuia wewe na hii neema. Wataka kumuona Allah kupitia macho yako, haya macho yako usitizame haramu. Aturidu min maulaka nadhara la tartakib fuhsha an-nadhar. Wataka kumuona Allah, basi macho yako usitizame haramu, mkono wako usichume haramu, mdomo wako usizungumze haramu, mwili wako usifanye haramu, ili umuone Allah subhanahu wa ta'ala. Tarkul maasi ni katika sababu ambayo kwamba itamsaidia Muislamu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kathratu dua, Muislamu kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi ya Rabb, nasaluka ya Rabbana an-nadhar ila wajhika al-karim, tunakuomba Mola wetu utukirimu kukutizama wewe. Na ndio dua ya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka ladhata an-nadhar ila wajhika al-karim, ewe Mola wetu mimi nakuomba ladha ya kukutizama na kutizama uso wako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arzuqna ladhata an-nadhar ila wajhika al-karim wash-shawq ila liqa'ik والشوق إلى لقائك غير ضارين ولا مضرين. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.